Bismillahirrahmanirrahim. Ifuatayo ni risala fupi ambayo imeandaliwa na umoja huu wa vijana wa kheri au ahlul khair, kama ambavyo kwamba tumeamua kujiita hivyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mgeni rasmi, mwalimu wetu, shekhe letu Sheikh Walid Alhad Omar Kawambwa, awali yote tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuafikisha kuwa ni vijana wachache ambao kwamba Allah ametuonesha dira ya hidaya kupitia umoja wetu na mkusanyiko wetu, lakini pia kupitia hadhara hii tukufu. Pia tunamtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi chake Allah, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na kwa utukufu wa hadhara hii iwe ni sababu ya kusamehewa sisi pamoja na wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki. Ndugu mgeni rasmi, umoja huu ni muungano wa vijana ambao tumetoka mtaani, ambao tumeamua kubadilika kama vile ambavyo kwamba dini yetu ilivyoelekeza, lakini pia kuunga mkono kauli ya mufti wetu mkuu wa Tanzania Sheikh Abu Bakar bin Zubair Ali Wambwana, na kupitia kauli ya mufti ambayo iko chini ya usimamizi wako, ambayo ni mashuhuri isemayo badilika, acha mazoea. Sisi vijana wa Mwananyamala tumeamua kujitambua kwa kuona nafasi ya dini katika maisha yetu, katika kujifunza masala mbalimbali ambayo yatatufikisha kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu mgeni rasmi, mabadiliko yetu yamejikita katika sehemu kubwa tano. Sehemu ya kwanza, kutafuta elimu ya dini. Swala hili kwa 100% liko ndani ya uwezo wako, kwa nafasi aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tunadhamiria kujifunza kwa nguvu zote kupitia mwongozo wako, lakini pia tunakuomba ili tupate baraka katika nafasi hii ambayo tumeamua kujiweka ama kujiposition kama vijana ya kujifunza kutoka kwako na kushika yale yote ambayo utakayotuelekeza na hatma kupata baraka zote ama baraka zako kama wewe ulivyobarikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehemu ya pili, kuinuana kiuchumi. Tukiwa kama vijana ndani yetu na wasiokuwa vijana katika umoja huu, tunakusudia katika malengo ambayo tumejiwekea huko mbele kuanzisha mfuko ambao utatufanya kusaidiana katika hali tofauti tofauti, kama kuanzisha miradi ambayo itatoa fursa kwa sisi vijana kupata ajira ama kujiajiri kupitia miradi hiyo, lakini pia kusaidiana katika matatizo na furaha kama vile kufiwa, kuoa na kupata maradhi. Hili liko ndani ya uwezo wetu. Tunachokuomba wewe ni baraka zako, lakini kwa nafasi yako na jicho lako tukufu lenye uwezo wa kuona fursa katika nyanja mbalimbali, tunakuomba utushike mkono ili kupunguza umaskini, ufukara ndani yetu kwa lengo la kutekeleza dini, lakini pia kuinuana kiuchumi. Ndugu mgeni rasmi, sehemu ya tatu tunakusudia tupate eneo kwa ajili ya kituo rasmi cha kujifunza masala mbalimbali ya dini. Vijana wengi waliokuwa katika umoja huu, baadhi yao ni bodaboda, wengine ni madereva wa bajaji, wengine ni jobless. Mara nyingi huwa wanashinda hapa, na hili eneo ni maskani yao kubwa, wanapaita Mgundini. Kwa hivyo ikikupendeza na tunaamini iko ndani ya uwezo, basi miongoni mwa malengo tuliyojiwekea tupate eneo ambalo Tutanunua katika jamii tuliyopo. Hivyo ni matarajio yetu kupitia hadhara hii tuanze rasmi harakati za kupata hilo eneo ama kituo. Sehemu ya nne, mtukufu mgeni rasmi, ni kuleta mapinduzi na mageuzi makubwa katika jamii tunayoishi kupitia mabadiliko yetu haya. Tunaamini tutakuwa ni sehemu kubwa ya ushawishi kwa vijana wenzetu ambao hawana maadili mema, nao kuiga mfano wetu huu wa mabadiliko yaliyokuwa mazuri. Sehemu ya tano na ya mwisho ni kurudisha katika jamii katika kujitolea mambo mbalimbali yanayohusu jamii kama vile kutembelea wagonjwa, kuwasaidia mayatima na mambo mengineyo ya mfano huo, ili jamii ipate athari njema kupitia umoja wetu huu. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru wewe kwa kuweza kufika hapa na kuweza kutusikiliza vijana wako. Pia tunawashukuru wote ambao mliotukimbilia. Allah atakulipeni kwa ihsani yenu kwetu. Asanteni sana. Wabillahi tawfiq wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.
Sheikh wa wilaya Kinondoni, karibu huku katika podia kwa ajili ya kumkaribisha Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam. Mara tu baada ya kumaliza Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam.